Hii mambo ya udosi naye ina mambo kweli. Kweli huko. Ah. Si.
Yes sir.
Ah, kweli uko gangari eh?
Yes sir.
Kama kawaida kweli ofisi umeng'ara si mchezo, unapendeza si mchezo.
Thank you sir.
Okay, sasa fanya hivi eh. Take care, sawa eh?
Yes sir.
Hakuna mtu kuingia huko kijinga kijinga wala kuvuta sigara kijinga kijinga, sawa eh?
Yes sir.
Mimi naenda ofisini, sawa?
Yes sir.
Take care, okay?
Yes sir.
Uko smart kama komando. Kweli wewe ndio komando. Akikuona hivi anakuogopea. Sawa mwanangu?
Thank you sir.
Haya. Okay, alright. Wait.
I say, I say, I say. Kama nikwambie kitu. Huu bosi amefuga majini. Hadi ukilala tu hivi kidogo napigwa ta ta ta. Na chakula nenda kidogo. Na lunch hadi anipei. Hebu kwanza kimbia kabla pia majini sikupige. Yes sir.
Ehe, mambo vipi?
Iko safi tu.
Kazi iko sawa eh?
Yes sir.
Mtoto kiume, gangamari gangamari, lazima ujitume. Sawa eh?
Yes sir.
Lazima ufanye kazi ndio upate maisha bomba, okay?
Yes sir.
Kuishi kwa jipara duniani kama wakati wewe mwenyewe ufanyi kazi. Unaona vile unafanya kazi safi, unaona hapo umetulia umeng'ara smart. Hata naona hii, okay, hii ndio nini? Oh, ya kuita polisi. Okay, sawa. Haya, sawa eh?
Yes sir.
Okay. Ah.
Ndio huyo amefika. Yaani ongoje tu kuona shida. Hizi majini zake zitanimaliza siku moja. Acha nikae tu kwa raha zangu.
Ah. Eti unasemaje? Mbafu, kaka. Unaanza kuongelea mambo ya majini yangu, watoto mnawazimu. Anaanza kuongelea mambo ya majini yangu, mbafu. Anataka kunitangaza kote ti bosi kafuka majini, bosi kafuka majini. Ana wazimu. Haendi hata huku ibaki bila askari. Nitaandika askari tena anze ombe ombe hapa majirani, majirani anze kusema oh, hata huku sasa tuwezi kaa mambo balaa huku, magonjwa usiku, na wazimu. Maisha yangu bwana.